Mungu anaweza mambo yote. Sema Mungu anaweza mambo yote. Ningetaka kukaribisha watu wote walio katika madhabahu haya na wale wanatuwatch through social media online, na Mungu wa amani, ninaamini ya kwamba atawabariki siku ya leo katika jina la Yesu. Sema siku ya leo tutabarikiwa na neno la Bwana. Hatutatoka kwa madhabahu hii na ugonjwa wowote. Hatutatoka kwa hii madhabahu na utasa wowote, bali tutatoka na uzima in Jesus name. Kwa hivyo karibu sana. Ningetaka niombe, nisome neno la Bwana. Baba wa mbinguni, nakushukuru wakati huu umenipa nafasi ya kusimama tena kunenea watu wako baada ya shughuli za wiki mzima, na ninaomba neno lile umeweka ndani yangu litakuwa msaada kwetu kwa kila mmoja, wale wananisikiza hapa na wale wananiona hata katika kupitia social media. Ninatangaza kibali Bwana kishuke mahali hapo, na ninaomba ya kwamba watu wataponywa siku ya leo na watafunguliwa. Miujiza ikatendeke kwa neno lako, kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini. Amen, amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nisalimie mtu aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana. Mwambie kwa niaba ya Pastor James, karibu sana. Nimekukaribisha. Feel free, feel at home. God bless you in Jesus name. Leo nataka kuongea habari ya dominion. Sema dominion. Sema dominion. Rudia vizuri, mwalimu mzuri anarudianga mara tatu. Sema dominion. Sema dominion. Nani anajua maana ya dominion? Mtu mmoja ainue mkono juu niambie dominion ni nini, mwalimu? Eh? To rule. Hallelujah. Yaani kutawala. Sema kutawala. Bwana apewe sifa. Yaani pesa isikutawale, lakini wewe utawale pe. Hallelujah. Unajua kuna watu wanatawaliwa na pesa, lakini pesa haitakikani ikutawale. Inatakikana wewe ndio utawale nini? Pesa si mbaya. Kuna mtu hapa hataki pesa. Everybody anataka pesa. Lakini isifike mahali pesa ukipata pesa inakutawala. Unapata mabawa, unaanza kutembea namna hivi, unakuwa na kabraidi, hata kuomba uombe siku hizi, siku hizi unatembea slow, slow, slow motion. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Lakini pesa wewe uitawale. Bwana apewe sifa. Sio pesa ikutawale. Na kuna watu wakipata tu pesa kidogo inawatawala, hata kuongea, unajua, ana change style. Kuna watu wanasema sitaki kuassociate na fulani, lakini ni vizuri uelewe kwamba Mungu alipokuumba alikuumba ili utawale. Sema Mungu aliniumba kwa sababu moja ya kwamba nitawale kila kitu, viumbe, magari, manyumba, mashamba, utawale katika jina la Yesu. Hii ilikuwa agizo la kwanza ambalo Mungu alipatia wanadamu. And I quote in the book of John chapter 1 and verse number 12. Biblia inasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, wa kutawala. Jesus came and give us authority. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Jesus came so you may have authority. Full authority. Sema full authority. Yaani uwe na mamlaka zaidi. Na ndiposa ninataka kama umeokoka, ujue uko na mamlaka ya kuamua, uko na mamlaka ya kuua, uko na mamlaka ya kufanya kila kitu. Bwana apewe sifa. Bado utakuja unakuta kwamba kuna area moja mtu amepatiwa uwezo wa kufanya kitu, lakini uwezo pengine anashindwa. May God give you dominion today in the name of Jesus Christ. Ukuwe na dominion ya kufanya mambo yako. Ukuwe na dominion hata ya kujifanya ukuwe tajiri katika jina la Yesu. The Bible says God has given us two things to choose: life and death. Unaweza kuchagua kuishi maisha mazuri, unaweza kuchagua kuishi maisha mabaya. For example, si mtu anaweza kuchagua kwamba kuwa kahaba. Si anaweza? So kuna watu wamechagua kwamba mimi nitakuwa kahaba. Haleluya. Na kuna mtu anasema mimi nimechagua kazi ya ukahaba sitaki. Kwa hivyo you can choose what you want to become, you can choose. Kile unataka kufanyika unaweza.
Sifa. Ukitaka kukuwa mtu mkubwa, lazima uanze kubehave kama mtu Choose, because God has given you authority.
kubwa.
Jesus himself is the authority. And Jesus has given you authority to domain everything in this earth in Jesus' name. Tusome neno la Bwana in the book of Genesis and verse number 1. Genesis number 1 verse 28. Very sorry. Genesis number 1 and verse 28. Ningetaka nisome na Kiswahili, alafu nitasomewa na Kiingereza pale, na Bwana atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkajaze tena dunia na kuitisha, mkatawale samaki wa bahari, ndege wa angani na kila kiumbe hai kilicho juu ya ardhi. Mungu alipoumba mwanadamu, kitu ya kwanza alimbariki. Na sasa you need uwe mtu ambaye umebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Katika kinywa chako ukikubaliana na neno hilo, utakuwa umebarikiwa katika jina la Yesu. Number 2, Mungu akapatia mwanadamu mamlaka ya kutawala kila kitu, ya kutawala hata pesa. Na ndio unaona mtu akifanyika mkubwa huwa anatawala, ana rule. Bwana apewe sifa. Ukipatiwa kazi lazima uongoze kwa sababu umepatiwa mamlaka. Bwana apewe sifa. President wa nchi akipatiwa kazi, wakati tu anakuwa sworn, anapatiwa upanga. Kutoka saa hiyo kila atasema kitatendeka. Kwa hivyo hata wewe katika kinywa chako unatakikana uitumie vizuri, ya kwamba mimi sitakuwa mtu wa kufinyiliwa. Niko na mamlaka, ninabariki nyumba yangu, ninabariki watoto wangu. I have dominion in the name of Jesus Christ. Kwa hii nyumba leo nimetangaza watu hawatalala njaa. Hiyo ni mamlaka unatumia kwa kinywa chako, lakini wengi hawajui kutumia mamlaka ambayo Yesu amewapatia. Bwana apewe sifa. Lazima uelewe kuna mamlaka Mungu amekupatia. You must rule. Rule. Yani rule, yani utawale. Bwana apewe sifa. Ukisimama kama kwa hii madhabahu, kwa sababu nimekupatia mamlaka, unasema na pastor wetu ameniambia. Bwana apewe sifa. Kwa mamlaka yake ninatangaza kwamba watu wote leo wabaki na wasiende nyumbani. Hiyo ni mamlaka, maana umepatiwa uwezo na inatakana kila mtu akusikize. Kwa hivyo Mungu amekupatia uwezo, haitakani ukiwa kiongozi watu wa kurule. Kiongozi wa akomandi wake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ati unasema na mwingine anasema hiyo ni wana. Biblia inasema kwamba God give us dominion. May you receive dominion in your life, in your marriage, in your job, in your business, in your career, in the name of Jesus Christ. Ya kwamba kila kitu ambacho utafanya kwa mikono yako kitabarikiwa katika jina la Yesu. Ukisema niongezee mshahara, itaongezeka. Ukisema kazi ifunguke, itafunguka. Ukisema my brother wabarikiwa, watabarikiwa. Ukisema ugonjwa nimeondoa, itaondoka. Maana uko na mamlaka ya kutawala kila kitu. Somebody read for me in English. I mean, Mr. Nancy can read for me that book. Genesis chapter 1 verse 28. Wacha tusikie Kiingereza kinasema namna gani? Maana Kiingereza kinasema vizuri. Shakabalamazia.
Genesis 1:28.
Yes.
Then God blessed them.
Then God blessed them. Kitu ya kwanza Mungu alisema ni kwamba umebarikiwa. Kwa hivyo umebarikiwa. Umebarikiwa. Hata kama una pesa kwa mfuko umebarikiwa. Hata kama unalala kwa mtaro umebarikiwa. Hata kama unalala kwa njaa umebarikiwa. Hata kama una kiatu mzuri umebarikiwa. Hata kama una nguo nzuri umebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama uso wako imeparara umebarikiwa. Haleluya. May God bless you in Jesus' name.
Amen.
Mungu awabariki wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ehe.
And God said to them,
Na Mungu akasema, Uwe uzaane.
Be fruitful.
Number 2, ukishabarikiwa lazima uzae. Sema kuzaa.
Kuzaa.
Na siongee habari ya watoto. Kuna mtu anaanza kufikiria hawa ni watoto wanatajwa. Unajua kuna akili mbovu ya kishetani. Mtu ukiongea mambo ya kuzaa anaanza kufikiria hiyo ni mambo ya kuzaa watoto. Mungu hakuongea habari ya kuzaa watoto. Aliongea habari ya wewe kuongezeka. Pale popote utakuwa kwa biashara uzae. Biashara moja izae zingine. Bwana pia sifa. Ukienda mahali utokelezee matunda. But kuna watu hawana matunda ndani yao, maana wamekuwa tasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima tutazaana. Even kwa hii madhabahu tutazaana. Wanarika wazaane, wazee wazaane, wamama wazaane, vijana waongezeke, Sunday school yetu izaane.
Amen. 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 Jesus.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuzaane katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wanakuwa na biashara na maono ya biashara kwa hii madhabahu wazaane katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kukuwe na wafanyabiashara wengi katika sehemu ya Kiamumbi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukuwe na watu wamebarikiwa C.F.F Kiamumbi.
Jesus.
Kuwe na watu wamesimamisha magari C.F.F Kiamumbi.
Name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuwe na watu wanasema kwamba tunanunua truck ya kuhubiri Injili, maana wamezaana.
Amen.
Biblia inasema kwamba zaaneni, be fruitful, uende ukazae. Lakini kuna mwingine sasa ananiosha akiwa kwa nyumba, akisikia kuzaa anasema umesikia ile neno pastor amesema tuzae. Si kuzaa watoto. Ninaongea habari ya kuzaana kiroho na kuongezeka kimwili. Mahali popote utaingia unazaa. Minister Nancy, lazima uanze kuzaa watu.
Amen.
You must raise people. Lazima uzae wakina Timotheo.
Amen.
Lazima uzae watu in Jesus name.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na wewe pia, wewe mwenye unanisikiza, lazima uzae. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo ya utasa kwa madhabahu hii tumekataa. Lazima uzae katika jina la Yesu.
Amen.
I pray in the name of Jesus Christ. Wakati tunaenda mwezi wa 9, maana namba 9 inamaanisha kwamba ni kuzaana. Lazima kutakuwa na fruitfulness itaonekana kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe si mwanamke wa kawaida, wewe si mzee wa kawaida, lazima uzae.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Biashara yako lazima uzae. Hii biashara unaanzisha shilingi 2,000, inatakikana by the month ikiisha unatuambia kwamba na imesongezeka imefika 10,000. Bwana pia sifa.
Amen.
Lakini si kuanzisha biashara alafu kesho nakuja hapa natuambia, oh, naomba mnikumbuke kwa maombi, hata imeisha. Imeisha namna gani? Mimi nasema nendeni mzaane. Nami nawabariki mzaane katika jina la Yesu. Mzaane kwa biashara.
Amen.
Mzaane kila mahali mnaenda, kila mahali kile chochote mnaenda mnaguza. Kizaane katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Hiyo ni number 2. Number 3,
And multiply.
and multiply. Lazima uongezeke. Hallelujah. Multiply. Lazima uongezeke. Si tu kuzaana, upanuke. Sema kutoka leo ninapanuka.
Kutoka leo ninapanuka kibiashara, ninapanuka finance, ninapanuka kihuduma, ninapanuka.
Kibiashara ninapanuka. Financial ninapanuka. Kihuduma ninapanuka. Hey! Lazima upanuke katika jina la Yesu.
Amen.
Hauwezi kukuja kwa madhabahu ya C.F.F na ulimwengu hivyo vile uliingia. Uliingia kama uliingia hapa kama una roho, upokee roho. Mpaka unasema watu wananyamaza kimya. Unajua sasa ile roho inaongea, lazima tusikize roho anasema nini. Huwezi kuingia hapa na ukae vile uliingia. Uongezeke, tuone kitu tofauti kwako. Haleluya.
Amen.
Hata mimi sikutarajii uvae tu nguo moja mwaka mzima. Na kutarajia ukikuja hapo unatokelezana nyingine. Hata kama kuna stairs 1 2 3. Haleluya. Na kutarajia siku nyingine nikiangalia hivi nikikaa naona umechomokea na white. Maana Biblia inasema kwamba uongezeke. Kwa hivyo hakuna kupungua katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tuendelee.
Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea.
Bas, have dominion. Ya kwamba kila mahali unaenda ukuwe na nini? Mamlaka. Kaa chini. Kuwa na mamlaka. Mahali unaenda ukuwe na mamlaka katika jina la Yesu. Ukiingia kwa nyumba ya mtu, wacha kuwe na utofauti. Oh, haleluya. Hata ukisalimia mtu, wacha kuwe na utofauti. Na watu wakikuona na washangaa, waulizana, hii na huyu dada ametoka wapi?
Bwana apewe sifa. Na watu wakikuona waulizane anaenda kanisa gani? Maana kuna kitu wanaona ndani yako. Kuna wakati walikuwa wanakuona na matangara, kuna wakati walikuwa wanakuona kama hujielewi. Siku hizi wakikuongea, wakikuangalia, wanaona mtu aliye upright. Ukitaka kujua wazimu ya pastor, angalia washirika wake. Utaelewa wazimu ya pastor imetoka wapi. Maana hivi ndio washirika wanaweza vaa kama pastor. Kama pastor ameacha nywele zimekaa namna hii, hata washirika wanaacha za unaonaje? Angalia neighbor. Uangalie yake kama inakaa namna gani. Unaona kama ile neno inaweza kuwa tunaongea ni ya ukweli. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati mama wa madhabahu hii anavaa kama mwendawazimu, unatarajia washirika wa mama atavaa kama nani? Kama wazimu. Inaitwa dominion, maana ako na mamlaka, ako na influence. So Mungu akasema kwamba multiply, be fruitful, uongezeke, utawale. Yaani hata ukienda mahali, wacha hata chakula ukipika watu wanasema we, na hiyo chakula tumekula chakula nyingi lakini sio kama hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anataka utawale. Mungu hataki ukae na machozi. Mungu hataki ujihuzunishe kila siku. Kila wakati ni kuhuzunika. Ukiingia kwa nyumba Bwana ni machozi. Ukiingia kwa watu ni huzuni. Haleluya. Mimi ninakuombea furaha upokee katika jina la Yesu Kristo.
Receive it in Jesus.
Upokee furaha katika jina la Yesu.
Receive it in
New joy kuja kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amani iliyopotea irejeshwe leo. Nguvu iliyopoteza irejeshwe leo.
Receive it.
Furaha yote shetani aliyo kwa maisha yako irejeshwe leo. Ile pesa ulikuwa unashikaka na ikapotea urejeshwe mara 100.
Receive it in Amen.
In Jesus name. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utawale.
Amen.
Wewe ambao umeajiriwa na wewe uajiri watu katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambao umefanya kazi ya maid na wewe pia siku moja Mungu akufanye uajiri wa star na walipe vizuri na usiwaibie. Have dominion. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mark chapter 2 verse number 9, Yesu akasikia wakiongezeka, wakiongea. Unajua watu wanapoona unaanza kuongezeka wanaanza kuongea. Hii hilo kanisa leo tunaona linajaa. Siku hizi pastor ni kubadilisha tu magari. Na siku ile nilikuwa sibadilishi gari. Unataka tufanye namna gani? Wewe unataka nini? Wewe unaonaje? Siku hizi tu ni masuti anachomokea na hii, anachomokea na hii. Na wakati sisi tumeparara hata hatuhurumiani. Mimi na suspect ni kama ameenda kwa devil worship. Yaani wewe unataka tu kila wakati mtu aparare ndio ufurahie. Wewe unataka kila siku tulie machozi ndio ufurahie. Biblia inasema tutawale. Kwa hivyo ni haki yetu kuwa na magari. Na mimi nitakuwa na magari, si gari, nitakuwa na magari. Listen to me, nisikize vizuri. Nitakuwa na magari. Dominion. Dominion ni kusema utawale. Dominion ni kusema ukuwe na kila kitu. Bwana apewe sifa. Mtu akikwamba 100 unamtandika dhao. Dhao. Unamwambia dada, brother, nimekubariki na dhao. Na hiyo si ya kunirudishia. Hii ni watu wanapatia mtu kadhaa na anafuatilia. Halo? Utarudisha hiyo pesa lini? Halo? Unajua hata mahesabu yangu umeharibu. Halo? Eh. We, sasa mpaka mtu analani mtu kwa sababu ya kadhaa. I pray that God is going to bless you, ya kwamba utakuwa baraka kwa watu wengi. Na utalaani watu. Halo, halo, eh. Unajua hata watoto wangu wanataka kulala njaa kwa sababu hiyo pesa yangu uko nayo. Hebu nitumie pesa za hizi ama tukozane, ama nikupeleke kwa chief. Tunatangaza mambo ya chief itaisha. Chief abaki na kazi ya kupiga mikono kule nje. Sasa si mshirika ati amepatia mtu dawa amekataa kumlipa kumpeleka kwa chief. Yesu akasikia watu wakiongea. Hiyo ni kitabu cha Mark chapter 2 verse number 9. Wacha tuangalie pale. Yesu alisikia wakiongea. Watu ukianza kubarikiwa wataongea. Sasa ninaomba leo problem ile watu watakuwa nani kwamba umekuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Si ati umekosa, si watu waongea ati umefungiwa nyumba. Watu wako na problem ya kuongea. Mark chapter 2 verse number 9. Biblia inasema kwamba ni jambo gani hili rahisi kumwambia huyu aliyepooza umesamewa dhambi zako, au kusema inuka, ichukue kitanda chako na uende. Angalia mstari wa 10. Lakini ili mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo uwezo duniani wa kusamea dhambi. Yesu akawaambia yule aliyepooza na kuambia, inuka, chukua kitanda Chako uende nyumbani kwako. Yule mtu aliyekuwa amepooza akainuka, akachukua kitanda chake, akaenda mbele machoni pao wote. Jambo hili likawashangaza wote, wakamtukuza Mungu wakisema, hatujapata kuona jambo kama hili kamwe. Ninakuombea Bwana akupatie vitu, utawale, umiliki, mpaka watu waanze kushangaa, kwani anaombaga aje? Kwani Mungu wake ni gani? Kwani ni maombi gani anatumianga? Yesu mwana wa Mungu alikuwa na mamlaka na bado ako na mamlaka, na hiyo mamlaka amekupatia. Anasema ongezeka, zaa, hautakufia mahali pamoja katika jina la Yesu. Hautakufia kwa hiyo biashara pamoja katika jina la Yesu. Hautakufia kwa hiyo nyumba ya single. Haleluya. Hautakaa katika hiyo one bedroom miaka yote. Bwana apewe sifa. Na hutaishi katika kukodesha. Biblia inasema kwamba tawala. Yesu akamwambia ni jambo gani rahisi? Yesu ako na mamlaka yote. Akishuka hapa atabadilisha kila kitu katika jina la Yesu. Ako na mamlaka ya kukuinua, ako na mamlaka ya kukubariki, ako na mamlaka ya kukuponya. Kwa hivyo hata magonjwa kwa maisha yako haina uwezo. Bwana apewe sifa. Mtoto wa president hata kama kanatoshana namna hivi ni president, maana kako na mamlaka. Baba yake kana kirau. Nyinyi Mungu ni mkubwa, Yesu ni mkubwa. Kwa nini tufinyike? Kwa nini tukae maskini? Si upokee uwezo wa kutengeneza vitu. Si upokee uwezo kwa mikono yako. Si utumie mikono zako vizuri. Si uache kulialia katika jina la Yesu. Si uamini Mungu ya kwamba atakubariki hata hizi siku zenye zimebakia. Si uamini Mungu ukiingia mwezi wa 9 utakuwa unazaa. Hautakuwa tasa. Bwana apewe sifa. Hiyo biashara itakuwa tasa katika jina la Yesu. Haleluya. Hamjai kuona kuna watu ukimwajiri kwa kazi, hata kama kazi yake ilikuwa chini, inainuka. Maana mtu huyu ana roho ya kuinuka. Lakini kuna mtu ukimwajiri kwa kazi yako kama ilikuwa na yani inaisha mpaka unakopa pesa ya kulipa wafanyakazi. Yaani inaisha kila kitu. Ni sawa na wale wasichana na samani si kwa hawa wetu wako hapa. Please, ninaomba apologize maana mtu asikuje kusema kuna wasichana ukiwaajiri kwa nyumba kama ulikuwa na glasi 100, by the time mwezi ishi imebakia moja, na anakuambia kwamba utanikata tu, utanikata tena hiyo ingine kwa sababu yaani si mtu ambaye anaweza leta faida. Huyo ni mtu ambaye ni kama amelaniwa, na Biblia inasema tuongezeke katika jina la Yesu. Be fruitfulness, yaani uzae. Usiende kwa nyumba ya mtu ukute glasi ziko sana za glasi zote zimevunjika, zote zimeisha. Leta mabadiliko. Ninaomba hata nyinyi mtaleta changes kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Ideas zile Mungu ameweka ndani yenu. Sio tuletee hizo ideas tufanyie kazi. Kama Mungu amekupatia idea, don't fear anything. Leta hiyo idea. Inaweza kutusaidia. Tuache kushinda tukipiga piga kelele tukitangaza matangazo kwa madhabahu. Tulete idea. Tuambie, niambie mchungaji, hiyo kitu nimesikia ukisema, nilikuwa nafikiria kwamba tukifanya hivi na hivi pesa itapatikana. Maandiko yanasema kwamba when Esther aliingia katika palace, kitu ya kwanza alileta changes. Naomba ya kwamba mtakuwa watu wa kuleta changes mahali mnaingia katika jina la Yesu. Hamtakuwa watu wa kusababisha mauchungu. Ukiingia mahali unapanga vitu, tulete idea, tuambie ni kanisa tukilipanga hivi, tuweke namna hivi, likaa hivi, itakuwa smart. Bwana apewe sifa. Nasi tutabali idea, tukiona ni idea mzuri. Maana Biblia inasema utawale, lakini si watu umewekwa hapo na unakaa hapo ukisema Bwana akiona tubariki atatubariki. Mungu amekupatia uwezo wa kuchoose, utumie mdomo yako vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba ni lipi rahisi kusema umesamehewa? Yesu akasema umesamehewa, umesamehewa. Wacha nikwambie, hata kama ulikuwa mwizi na uko madhabahu na Mungu alisha kusamea, alisha kusamea. Mtu asishinde akikwambia ni mwizi. Sasa uko na mamlaka. Haleluya. Ni vile historia unajua ishangi. The history will remain there. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu bado leo wanafikiri Yesu bado ako kwa kaburi. Eh? Kuna watu bado wanafikiri Yesu ako kwa kaburi. Hata wengine bado wanabeba msalaba wakisema kwamba Yesu anazuri. Yesu alizaa kutoka kwa kaburi kitambo. 3 days alifufuka. 2000 ago alifufuka. Alishafufuka. Sasa wewe bado unaenda kwa kaburi. Oh, Yesu bado uko kwa kaburi. Na Yesu alishafufuka kitambo. Maana alikuwa na uwezo.
Hata wewe hiyo biashara ilikufa ifufuke katika jina la Yesu. Hiyo career ilikufa ndani yako inafaa ifufuke siku ya leo. Haufai kuisha ukiambia watu mambo iliyopita, unajua nilikuwa mfanyabiashara, kuna wakati nilikuwa na pesa. Pokea hiyo pesa katika jina la Yesu. Maana tuko na mamlaka ya kubariki na nimekubariki. In the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu akisema umebarikiwa, umebarikiwa. Akisema uko na uwezo, umepokea uwezo. Na ndio sababu niliquote ile maandiko. You see, he give them power. He give them power. May you receive power. Mark chapter 1 verse 45. Mark chapter 1 verse 45. Shakalabalamazia. Inasema kwamba lakini kutangaza habari za kuponywa kwake waziwazi. Kwa hiyo Yesu hakuweza tena kuingia katika miji waziwazi, isipokuwa alikaa sehemu zisizo na watu. Lakini bado nataka ushike hapo vizuri. Alikaa sehemu zisizokuwa na watu, lakini bado watu wakamfuata huko kutoka kila upande. Ukiwa na mamlaka, watu watakufuata, vitu zitakufuata, pesa zitakutafuta. Yesu alikaa waziwazi mahali ambapo hakuna watu, akajificha, lakini bado watu walimfuata, maana alikuwa na mamlaka. Kwa hivyo hata ukiweka duka wapi, wateja watakuja katika jina la Yesu. Kuna watu wakitaka kuweka duka wanakuja na akili ya kuangalia, wanahesabu ile ghorofa 1 2 3, wanasema wale watakuwa wateja. Wacha nikwambie, hao ambao unahesabu watakuwa wateja, hawawezi kuwa wateja. Hawawezi kuwa wateja. Bwana apewe sifa. Hata huyu Minister Nancy ambaye mnamuona, na Minister Nancy nikiongea habari yako unasimama juu, ndio ujulikane hata dunia mzima huko. Huyu Minister Nancy ninaongea habari yake. Hata yeye hakuwa anaishi Kiamumbi. Ni Jehova alisababisha mume wake akuje atafute nyumba wapi? Na vile alitafuta nyumba Kiamumbi akaona Pastor Jack na akasema kanisa ndio hii. Na leo tuko naye hapa. Na akikuja akakuwa minister. Na mimi Mungu aliniambia kwamba utazaa watu wengi. Na sasa nimezaa minister. Na sasa nitazaa wahubiri. Na sasa nitazaa maprofesa. Maana siku tu alikuwa tasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba Yesu alitafutwa akaenda. Kwa nini Mungu alileta hapa waishi Kiamumbi, alafu waone C.F.F Kiamumbi na waingie, na mpaka leo bado amekufia? Lakini usiwe wale wanasemanga kwamba nitakufa na wewe mpaka mwisho. Lakini anakaa kama pundamilia, akiangalia namna ile anaona hiyo ni simba yeye. Pesa imeanza kuitishwa yeye. Mimi naenda. Alafu anakaanga pale akiuliza, mnaendelea namna gani? Dorcas, na kanisa limefika wapi? Usikuwa hao. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tumepatiwa dominion. I pray ya kwamba hata wewe vitu zitaanza kukufuata leo katika jina la Yesu. Watu wataanza kukutafuta katika jina la Yesu. Destiny helper wataanza kukutafuta katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mungu atakutumania watu watasimama na wewe. In the name of Jesus Christ. Hata hapo pale unaishi kuna mtu atakutafuta hapo. Maana hivi ndivyo neno linasema. Na watu wakatafuta Yesu. Na watu, si ati Yesu akatafuta watu. Na watu wakatafuta. Kwa hiyo wakati uko na mamlaka watu watakutafuta. Haleluya. Mamlaka ni kama taya imewekwa kwa mtu. Bwana apewe sifa. Sasa president akichaguliwa na hata ulikuwa mpendi na akalie kiti, utampenda ama utampenda? Itabidi umpende, maana kuna mamlaka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa tuseme mwanaume ameoa mwanamke na watu wakao wamemkataa. Ni watu wakao walimuoa ama ni mwanaume alimuoa? Ni mwanaume alimpenda ama ni watu wakao walimpenda? Wewe Biblia inasema ati mtu ataacha baba yake ataambatana na hao watakuwa kitu. Sasa ni nini unaanza kusema kwamba ati wewe wazazi wanipendi? Wazazi ndio wamekuwa ama ni mimi nimekuwa? Mimi ndio nina mamlaka juu yako. Wazazi hawana mamlaka. Kama mimi nakupenda, acha na maneno mengi. Bwana apewe sifa. Sasa mama pastor anasema kwamba ati hao washirika wanipendi. Wacha na washirika, sisi nakupenda. Haleluya! Yaani mimi ndio niko na mamlaka. Wewe Mungu amekupatia mamlaka kwa hiyo biashara.
Sifa. Ya wateja kukuja kununua katika jina la Yesu. Kama neighbors wataki kukununulia, Mungu atakutumia watu kutoka mbali wa kununulia katika jina la Yesu. Wacha kupigana na neighbors. Don't hate anybody. Usikuwe na shida na watu. God will command the people from far na watakuja kununua. Nyanya zako zitaozea hapo, mikate zako zitaoza, maziwa yako ita expire, itanunua yote katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati Bwana amekupatia mamlaka, amekupatia mamlaka ya kucommand vitu zote ambazo unataka zitakuja katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni wakati wa kujinenea, ni wakati wa kujiambia, ni wakati wa kujiambia mimi ninaenda mbali, mimi nimeinuka katika jina la Yesu. Unaamka asubuhi, saa ingine unajiangalia kwa kioo unasema haleluya, wewe umebarikiwa, na ni wewe unajinenea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wale wako na vioo vikubwa kwa manyumba zao, ukiamka asubuhi, simama kwa hiyo kioo useme kwamba wewe unaona vile ulivyo, wewe ni mrembo, wewe ni tajiri, wewe uko na kila kitu, kila kitu kwa hii dunia ambayo inatakikana mwanadamu akuwe nacho, uko nacho. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu ako na uwezo wa kuleta vitu kwako. Ukipokea Yesu umepokea magari, ukipokea Yesu umepokea nyumba, ukipokea Yesu, wale watu wote ambao tunataka hapa watakuja katika jina la Yesu Kristo. Hapa hakuna mtu nilialika kwa hii kanisa. Kuna mtu nilialika? Kama nilikualika, inua mkono wako juu. Nikakwambia na ukuite CFF Kiamumbi ukiwa mshirika. Ni Mungu alikuleta. Na alikuleta hapa usikuwe tasa, alikuleta uzae. Na ninaamini kutoka leo utazaa. Mwezi wa 9 ukifika nitaona matunda. Kuanzia leo wiki hii nitaona matunda katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuangalie scripture nyingine. Niko karibu kumaliza. Tuangalie scripture nyingine katika Psalms 103 verse number 4. 103 verse number 4. Zaburi. Psalms 103 verse number 4. Mhubiri mzuri anamalizanga mara tatu. Hiyo ni mara ya kwanza. Nimebakisha mara mbili. Psalms 103 verse number 4. Kama uko pale unaweza kusema amen kubwa. Hallelujah. When I hear that sound, there is something I remember. I hear God. Mungu alinisaidia. Huyo Mungu hata wewe atakusaidia katika jina la Yesu. Psalms 103. Kama uko pale jamani, unaweza sema amen. Kama hujafika tutakuongojea tu, kwa sababu kufungua Biblia si rahisi vile unafikiria, ni kazi. Hata shetani hawezi kukupatia nafasi. Psalms 103 verse number 5. Verse number 4, number 5. Biblia inasema kwamba ukomboa uhai wako na kaburi. Hata ukomboa uhai wako na kaburi, na kuvika taji ya upendo na huruma. Bwana apewe sifa. Wakati uko na mamlaka iko juu yako, hata kaburi haitakuona, mauti haitakuona, accident haitakuona, mambo mabaya haitakuona. Bwana apewe sifa. Maana uko na uwezo ambaye umepatiwa, inaitwa dominion. Driver akipata gari anaweza endesha vile anataka, anaweza amua awaangushe kwa mtaro ama awapeleke. Na ndio unaona madereva wengine wanapelekanga gari kama walevi, unaweza fikiria wamevuta bangi, anakanyaga zzz, mpaka wewe ukiwa pale unakanyaga. Hii. Unaona mtu wewe unakanyaga breki na wewe sio unaendesha gari. Unakanyaga kwa sababu unafikiri umekanyaga breki na hakuna breki umekanyaga, sio unaendesha gari. Hii gari kuna mtu anaendesha. Hivyo ndivyo mtu akipatiwa mamlaka. Bwana apewe sifa. Mungu amenipatia mamlaka ya kuamrisha. Yesu amenipatia uwezo wa kufanya kila kitu kwa hii madhabahu. Nikisema mapepo zote zitoke, zitatoka. Zitatoka. Nikisema magonjwa ya miguu iende, itaenda. Nikisema kutoka leo watu wabarikiwe, watabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema hata kaburi haitakuona wala mabaya haitakuona. Na wakati Mungu amekupatia mamlaka, anakukomboa katika uharibifu wote. Namba 5 inasema kwamba anayetoshelesha mahitaji yako kwa vitu vyema, ili ujana wako uishwe kama tai Yaani Mungu atakutoshelesha katika mambo yote. Alafu ujana wako itarudishwa, uzee wako itarudishwa kama ujana. Alafu anasema utakaa kama tai. Tusome na Kiingereza. You shall be like eagle, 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 eagle. Eagle ni mnyama ambaye anakuanga na kiburi kama mjawahi kujua. Na hakuna kitu kwa hii dunia inaweza kutisha eagle. Hata nini ikikaa vibaya, simba ikikaa vibaya, eagle itabeba. Maana iko na authority. Makucha zake ikifungua makucha yake namna hii. Eagle ikiingia kwa maji, ni lazima itatoka na samaki. Upende usipende, lazima itatoka na samaki. Hata mtoto ukiweka vibaya sana, mtoto tu ukiweka mahali vibaya alafu eagle ikuje, inaweza enda naye. Si mchezo. May you be like eagle today in Jesus name. Be like eagle in Jesus name. Ya kwamba utabeba vitu mingi katika jina la Yesu. Uko na uwezo, na ndio ninawanenea nyinyi, si maskini, nyinyi ni tajiri. Uko na uwezo wa kufanyika kuwa mtajiri kubwa. Uko na uwezo wa kuinuka. Uko na uwezo wa kuishi maisha mazuri katika jina la Yesu. Tusomee hilo neno.
Who satisfies
Anzia verse number 4.
Who redeems your life from destruction, who crowns you with the love, kindness, and tender mercies, who satisfies your mouth with good things.
Ata satisfy your mouth with good things. Bwana apewe sifa. Mtu akiwa na pesa, si anaweza kula kitu anataka. Akisikia kukula pizza, akisikia kukula njugu karanga, akisikia kukula samaki, Bwana apewe sifa. Akisikia kwamba anataka kula popcorns, atakula. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe unaambia watu wengine hapo wanakaa kama watoto kwa sababu una pesa. Unajua mtu akiwa na pesa anaweza kula kila kitu. Unaona mtu ako na pesa anaweza kula popcorn. Sasa unaanza kusema popcorn ni watoto. Ni kwa sababu una pesa. Wewe ngoja upate pesa. Hata kwa popcorn unakuwa unagusa tu kwa mdomo. Hallelujah. Sasa unajua kwa sababu hauna, unaona watu wengine watoto. Ndio si vizuri mambo mengine kutumiana. Hii huyo mtu anakaa tu kama mtoto. Si mtoto, ni vile hujapata pesa. Hata na mamlaka ya kukula kile kitu anataka. Akisikia kula mguu ya kuku atakula. Akisikia kukula zile maini atakula. Akisikia kukula zile imondo, sijui inaitwa na lugha yako namna gani. Nisamehe tu kwa sababu mimi sijui vile inaitwa na Kiswahili na Kiingereza, lakini kwa lugha yetu najua inaitwa imondo. So ukiwa na mamlaka utaamua kukula leo ni imondo, nitakula kwa hii nyumba. Nobody atakusumbua. Lakini tu sasa wewe una pesa unaanza kusema hizi vitu za watoto. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
May God give you dominion for everything. Wakati Daudi alipatiwa dominion, alishinda Goliath ama kushinda? Si alishinda? Endelea.
So that your youth is renewed like the eagle.
Hallelujah. Yaani ujana wako itafanywa upya tena. Hallelujah. Kama ukuwa na pesa, utafanya upya kukuwa na pesa tena katika jina la Hallelujah. Hey! Kama ukuwa na chakula utapata chakula tena katika jina la Anasema nitafanya ujana wako uwe upya, uzee wako utakuwa upya katika jina la Yesu. Hautakosa chochote. Omba sasa. Kuna mahali Yesu anasema omba chochote unataka. Alafu anasema mjaomba chochote. Na ni kweli hujaomba chochote. Kazi yako ni kukwambia hii na hii nje ina pesa, hii biashara imekauka, hii sema hii biashara itapanuka. Hii biashara lazima iende mbali. Wateja lazima wakuje katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninasikia mkubwa wetu akisema kwamba mwanaume akiwa na pimples zimetoka toka huko atapata mwanamke, lakini mwanadada akiwa na pimples tutaanza kufikiria ni ugo. Na huyo dada mjichunge naye sana. Vile unaona hizo vitu zimeanza kutokea kwa nini kwa uso? Hiyo ni hii ugonjwa kubwa. Unajua hivi ndio wanasema. Angaliwe sana vizuri. Hata akikuletea chakula unasikia mtu anasema na hiyo chakula uchunge sana. Huyo dada mchungane naye. Lakini hata mwanaume akikaa anakaa kama simba. Hata akiwa anakaa kama nguruwe. Na uone huyo mtu ako naye maana ana mamlaka. Anaona vile mnaniangalia, si kama mnashika vizuri ama mnakasirika. Maana kuna mamlaka. Mungu amekupatia mamlaka. Haikupatia mwanaume peke yake. Nimetumia tu mfano. Uangalie uone. Hata kama anakaa sura mbaya, lakini mtu mwenye ako nayo ukimwangalia, hii Hata mpaka watu wengine wanauliza, na huyu alipata namna gani? Ni mamlaka. Kitu kama ulichomoa wapi? Nilichomoa tu hapa Kenya. Na nani? Atakujaza vitu vizuri katika kinywa chako, hata acha upungukiwe, kwa sababu uko na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ninamaliza mara ya pili ya kwamba Yesu kwa sababu alikuwa na mamlaka, alitupatia hiyo mamlaka tuifanyie kazi. Alitupatia mamlaka tuifanyie, hakutupatia mamlaka tufinyiliwe, hakukupatia mamlaka ulie, hakukupatia mamlaka ukae katika madeni, alikupatia mamlaka ndio uinuke katika jina la. Nisomee ya mwisho kabisa John chapter 1 verse 12 na nimemaliza. Shaka rama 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 kata rama shamba. In the name of Jesus. Ya kwamba utabarikiwa kwa sababu umeamua. John chapter 1 verse 12 nilikuwa nimequote, na hiyo ndio nataka tusomee ikiwa ya mwisho tunapomalizia katika jina la Yesu Kristo. Na wewe uamini neno la Bwana hili nimelisoma litafanya kazi kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inasema namna gani?
But as many as received him,
Kama vile wengi walivyompokea,
to them he gave the right
kwao aliwapatia haki ya kufanyika watoto wana wa Mungu,
to become children of God, to those who believe in his name.
kwa wale walioamini neno lake. Kwa hivyo hata wewe umeamini neno la Bwana, umeamini ya kwamba uko na authority, umeamini hiyo biashara itainuka, umeamini maisha yako itafinyika, umeamini utakaa hivyo katika jina la Yesu, umeamini ndoa yako itavunjika. Haleluya! Umeamini watoto wako watasoma. Bwana apewe sifa. Umeamini ya kwamba utapata kazi nzuri. You must believe this one. Hii lazima uamini hata kama hutaki. Hata kama una kitu kwa mfuko, amini uko na kitu. Amini katika jina la Yesu. I release blessings over your life in the name of Jesus Christ. Naomba uinamishe nyuso zako chini ujiombee kidogo.